Mwaka mmoja tu ulikuwa umepita tangu harusi yao, Wema na mumewe, Jabari, walipokuwa wakiishi katika kijiji kidogo cha Mvumi, mkoa wa Morogoro. Jabari alitumwa kazi kwa muda mrefu Dar es Salaam, na nyumbani walibaki Wema pamoja na baba yake, Mzee Mwandu. Mzee Mwandu alikuwa mtu wa heshima, mwenye umri wa zaidi ya 70 lakini bado mvivu na mwenye misuli, na tabasamu lake lilikuwa kama jua la asubuhi linaloangaza kwa upole. Alivaa shati la kikapu lenye mikono mirefu, suruali ya kitani na viatu vya ngozi vya rangi ya kahawia, huku mkono wake ukiwa na mkufu wa mkononi aliyokuwa amepakizwa mafuta ya mkaa wa asili. Wema alihisi kidogo aibu kuishi na mzee, lakini baadaye akaanza kufurahia uhusiano wao. Kila asubuhi alikuwa amevaa gauni la kitani lenye vifungo vichache mbele na mkanda mwembamba wa rangi ya samawati, nywele zake akiwa amezipiga nyuma kwa upole, na viatu vyake vya rangi ya waridi vilivyompa muonekano wa kike mchangamfu. Mzee Mwandu alimtazama kwa mshangao mrembo akipiganisha mikono jikoni, kisha akamwangalia kwa shukrani. "Mrembo wangu, leo nitakuhitaji tena," aliambia Wema wakati alipokuwa anasafisha vyombo. Alikuwa na ugonjwa wa sukari na Wema alikuwa akimsaidia kupima sukari mara nyingi kwa siku. Kila mara aliposukuma kidole chake kwa kiganja cha kipimo, macho ya Mzee Mwandu yalifungwa kwa upole na mara nyingine macho ya Wema nayo yalifungwa, kama kuwa wanashiriki siri kubwa zaidi ya uhusiano wa kawaida wa kijamii. Lakini siku ile Mzee Mwandu alikaza kidogo mkono wake juu ya mkono wa Wema kwa muda mrefu zaidi ya kawaida, kwa upole wa ajabu, na moyo wa Wema ukachukua hatua moja ya haraka bila kuelewa kwa nini. Usiku alipomuita tena kwa kipimo cha sukari kabla ya chakula cha jioni, Wema aliketi kwa magoti mbele yake, akimchukua kidole kwa upole. Mzee Mwandu alimwangalia kutoka kichwa hadi mguu, macho yake yalikumbatia kamba za gauni lake laini, shingo yake nyembamba iliyotandikwa kwa ngozi ya rangi ya kahawia. "Wewe ni malaika wangu, Wema. Sihitaji chochote zaidi ya wewe," alisema kwa sauti ya chini, na Wema alihisi kama moyo wake ungeweza kupiga kwa sauti zaidi ya ile ya kawaida, lakini hakuwa na jibu. Badala yake akaangalia chini, na Mzee Mwandu akaachilia pumzi ndefu ya mzee aliyetaka kuachilia mzigo mzito wa hisia. Hali ya hewa chumbani ilibadilika, ikawa nzito kama mvua ya msimu wa masika inavyokuja. Siku zilizofuata, Mzee Mwandu alianza kumuita mara kwa mara hata usiku, na mara nyingi alimsifu kwa mikono yake laini na uvumilivu wake. Wema alianza kuvalia gauni zenye mikanda nyembamba na suruali za chupi. Alijaribu kuonekana zaidi, ingawa hakujua ni kwa nini. Labda ni upweke au labda ni tamaa ya kutambuliwa. Siku moja asubuhi, Wema alitoka bafu akiwa amevalia tu taulo iliyoshikiliwa kwa mkono, na Mzee Mwandu alisimama kwenye mlango kwa bahati mbaya. Macho yake yalizama taratibu kwenye shingo ya Wema iliyomo maji, kwenye taulo iliyokuwa ikimfunika kwa upole. "Samahani, sikuwa najua bado hujavaa," alisema kwa sauti ya upole. Wema alitabasamu na kusema, "Hakuna shida. Huwezi kufanya makosa." Lakini tangu siku hiyo mambo yalibadilika. Mzee Mwandu alizidi kuwa kimya na mwenye mawazo, na hata kipimo cha sukari kilianza kuwa cha aibu kwa wote wawili. "Wema, leo usiku huwezi kuja kupima, samahani, nataka upumzike," alisema kwa sauti ya chini. Wema alikubali ingawa moyo wake ulikuwa ukipiga kwa nguvu, lakini usiku ule alijisikia akipitia hisia zisizoelezeka na kuamua kuvaa chupi nyekundu aliyopewa na Jabari, chupi nyembamba na cha urembo wa kuvutia, chini ya gauni lake la nyumbani, akijieleza kuwa ni kwa ajili yake mwenyewe, kujiambia kuwa bado ni mwanamke mwenye mvuto. Alipohudhuria kipimo cha usiku, macho ya Mzee Mwandu yalimwangalia kwa upole na uhitaji usiofichika, lakini hakuwa na maneno ya kusema. Alipomgusa polepole mkono, moyo wa Wema ulilia kwa siri. Katika giza la ghorofa, wakati wa ukarabati wa taa, walipokuwa wanashuka kwenye basement, Mzee Mwandu alipomkumbatia kwa bahati mbaya, mwili wao ukagusa kwa utulivu na hofu. "Tunahitaji kuwa waangalifu, Wema," alimsikiliza kwa sauti ya hofu, "hatuwezi kuanguka katika kitu ambacho hatuwezi kurekebisha." Wema hakujibu, moyo wake ulikuwa unazungumza kwa sauti kubwa zaidi kuliko maneno. Lakini usiku ule, akiwa ameketi kitandani akiwa amevaa shati la Mzee Mwandu, aliota ndoto za moto, za kuungwa mkono na macho ya mtu aliyekuwa karibu naye zaidi ya kawaida.
Alipoamka alihisi mchanganyiko wa aibu na hamu, na alijua kuwa maisha yake yangeendelea kuwa na mabadiliko yasiyotarajiwa. Lakini wakati wa chakula cha jioni, Mzee Mwandu alisimama na kusema kwa upole, "Wema, niliona ndoto." Wema akajibu kwa sauti ya chini, "Mimi pia." Mvua ya moshi na upepo wa baridi walizaa hofu ya siri iliyojaa ndani ya nyumba yao ndogo, na hofu hiyo haikuisha hata baada ya mume wa Wema kurudi nyumbani baada ya safari ndefu. Hata hivyo, usiku mmoja alipokuwa amevaa gauni la kijivu la Mzee Mwandu, akamkumbatia Jabari akiwa amefika. Jabari alionyesha tabasamu la kushangaza na kusema, "Wewe ni mwanamke mwingine sasa, kama umekuwa na maisha halisi." Wema alitazama mbali na kuona Mzee Mwandu akiwa na begi mkononi, akimwangalia kwa upole na kisha kuondoka kimya kimya, kama mtu anayejua siri kubwa ambayo bado haijafichuliwa. Jua lilianza kuchomoza polepole juu ya milima ya Kilimanjaro, na joto la asubuhi lilikuwa la kupendeza katika kijiji cha Mvumi. Wema alijitahidi kupamba kwa upole, akaweka rangi ya waridi midomoni na kuvalia gauni lake la kitani lenye mikanda miembamba, lililomfanya aonekane mrembo, mkali kidogo lakini kwa heshima. Viatu vyake vya ngozi vilipiga kelele ndogo wakati alipotembea kwa mwelekeo wa jikoni, ambapo Mzee Mwandu alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha mti, shati lake la kikapu likifunga vizuri suruali yake ya kitani, na kiatu chake cha kahawia kikielea chini kidogo kutokana na urefu wake. "Mchana mwema, Wema," Mzee Mwandu alisema kwa sauti ya upole, akimwangalia kwa jicho moja. "Umevaa vizuri sana leo. Ukivaa gauni hilo, hata mbwa wa jirani atakuangalia kwa heshima." Wema alicheka kidogo, akajibu, "Sijui kama mbwa wa jirani anaweza kuelewa heshima, lakini asante, mzee." Alipokuwa akifanya kazi jikoni, mikono yake ilipigwa na miale ya jua kutoka dirishani, akihisi hisia za mchanganyiko wa upweke na hamu isiyoelezeka. Mzee Mwandu alikuwa akitazama kwa upole, macho yake yaliangaza kama yakiwa na siri za zamani za maisha yake. Alipomwita kwa kipimo cha sukari, Wema aliketi mbele yake, gaunini mwembamba ukimficha kwa upole, lakini ukionyesha mduara mzuri wa shingo na mikono laini. Mzee Mwandu alikaza kidole chake kwenye kidole cha Wema kwa upole zaidi ya kawaida, na macho yake yaliyokuwa na rangi ya kahawia yalimwangalia kwa namna iliyochochea mhemko mchanganyiko wa hofu na hamu. "Wewe ni kama upepo wa asubuhi, Wema," alisema kwa sauti ya chini, "kila wakati unaponipigia moyo wangu." Wema alitulia, lakini moyo wake ulirukaruka kama ndege aliyepata uhuru. Alijua kuwa uhusiano huu ulikuwa zaidi ya msaada wa kawaida kwa mzee, ilikuwa ni hadithi ya hisia zisizozungumzwa, za upendo unaozidi mipaka ya kawaida. Usiku ule, alipokuwa amevalia chupi nyekundu aliyopewa na Jabari, alihisi mwili wake ukipanuka kwa hisia mpya. Gauni lake lilikuwa limefunikwa na robe la nyumbani la rangi ya samawati, lakini nguo za ndani zilimfanya ajisikie kama malkia wa usiku. Alipomjibu Mzee Mwandu wakati wa kipimo cha usiku, macho yake yalimwangalia kwa unyenyekevu na shauku isiyoonekana, na mkono wake ulijaribu kugusa kidole cha Wema kwa upole. "Hata hivyo, lazima tuwe waangalifu," Mzee Mwandu alisema kwa sauti ya chini, "Hii ni hadithi ambayo haina mwisho mzuri kwa urahisi." Wema alikumbuka ndoto zake za usiku ambapo waliketi pamoja, akiwa amemkumbatia kwa shati lake na joto la mwili wao likichanganyika na upepo wa usiku. Aliamka akiwa na hamu na hofu, na akili yake ilikuwa na maswali yasiyo na majibu. Asubuhi ile, Wema aliamua kuzungumza na Mzee Mwandu kuhusu yale yaliyokuwa yakitokea. "Mzee, najua kuwa hii ni hatari, lakini siwezi kuficha hisia zangu," alisema kwa sauti ya chini. Mzee Mwandu alitazama dirisha, macho yake yakiwa yamejaa huzuni na matumaini. "Wema, maisha ni hadithi isiyoandikwa na sisi sote ni waandishi wake," alisema kwa upole. "Lakini mara nyingine hata waandishi wanahitaji kupumzika." Wema alihisi kama moyo wake ulilipuka na macho yake yakaanguka chini. Aliamka na amani kidogo, lakini picha ya mzee huyo akiwa njiani, akiwa amemwangalia kwa upole na kisha kuondoka, ilikuwa ikimfuata kila mahali. Katika mtaa wa kijiji, watu walikuwa wakizungumza kwa sauti za chini kuhusu mabadiliko yaliyotokea nyumbani kwa Wema. Lakini hakuna aliyejua ukweli wa hadithi hii, na hilo lilikuwa ni siri ambayo ilingojea kufichuliwa. Lakini katika giza la usiku, mlango wa nyumba ya Wema ulifunguka kwa sauti ya msumeno, na mtu mmoja alisimama kwenye mlango akiwa na sura isiyoonekana kabisa.
Macho yake yalimwangalia kwa kina na kinywa chake kilitabasamu kwa siri. Hii ni mwanzo tu, alijisikia kusema ndani mwake, na hapo ndiko hadithi ilipoacha, ikiacha maswali mengi yasiyo na majibu na hofu ya kile kitakachofuata. Mchana wa mvua ya masika ulitulia kijiji cha Mvumi, na mawingu mazito yalizunguka juu ya milima ya Kilimanjaro. Wema alikuwa ameketi kwenye kiti cha mti mbele ya nyumba yao ya mkaa, akiwa amevaa gauni la kitani lenye mikanda nyembamba na rangi ya samawati, nywele zake zikiwa zimepangwa kwa upole nyuma ya kichwa, huku viatu vyake vya ngozi vikielea polepole kwenye udongo uliokuwa umeiva mvua. Macho yake yalitazama mbali, akifikiria kuhusu mabadiliko yaliyokuwa yakitokea ndani ya nyumba na ndani ya moyo wake. Mzee Mwandu alikuja akibeba kikapu kidogo kilichojaa majani ya chai na mimea mingine ya kienyeji. Alivaa shati lake la kikapu lililopambwa na mikono mirefu na suruali ya kitani, na kiatu chake cha kahawia kilikuwa kimepoteza rangi kwa sababu ya umri na matumizi. Wema, alisema kwa sauti yake ya upole, nahisi kama mvua hii inatufunika, lakini pia inatufungulia mlango wa siri mpya. Wema alitabasamu kwa upole, akajibu, labda ni wakati wa kuangalia maisha kwa jicho jipya, mzee. Labda tuna mambo mengi ya kujifunza. Walipoendelea kuzungumza, kengele ya mlango ililia kwa ghafla. Wema alisimama kwa mshangao, akitazama mlango ukiwa unafunguliwa kwa taabu. Mtu aliyepanda mlango alikuwa kijana aliyevaa suruali ya denim na shati la buluu lenye mikono mirefu. Uso wake ulikuwa na madoa madogo ya uchovu na macho yaliyokuwa na hadhi ya siri. Samahani kwa kuingilia, alisema kwa hofu kidogo. Naitwa Baraka na nimekuja kuzungumza na Mzee Mwandu. Mzee Mwandu alisimama na kumkaribisha Baraka ndani. Wema alihisi mshangao na hofu, lakini hakusema neno. Baraka aliongea kwa sauti ya chini akisema, nina habari za zamani kuhusu familia hii. Kuna siri kubwa ambayo inahitaji kufichuliwa na mimi ni mlinzi wake. Macho yalipokuja, nyumba yao ilijazwa na mwanga wa taa za mafuta na sauti ya mvua ikipiga paa kwa upole. Wema alikaa karibu na Mzee Mwandu akimsikiliza Baraka akielezea hadithi za zamani za mapepo yaliyotawala mkoa wa Morogoro na jinsi familia za zamani zilijaribu kujificha katika giza la usiku. Lakini Baraka alisema kwa kicheko kidogo, usijali, mimi si mzimu, na hata kama ningekuwa, basi ningekuwa mzimu mwenye tabasamu. Hata mzimu anaweza kuogopa mamba wa mto. Wema alicheka na hata Mzee Mwandu akaonyesha tabasamu la upole, lakini macho yao yalibaki makini, yakifuata kila neno. Usiku huo, wakati nyumba ilikuwa kimya, Wema alihisi kama kuna kitu kinamfuata, kitu ambacho hakikuweza kuelezea. Alipoamka aliona karatasi ndogo kwenye meza iliyoandikwa kwa maandishi ya mikono ya Mzee Mwandu, siri ni kama mvua ya masika, inaweza kuleta mafuriko au kuleta bustani. Tuko pamoja katika hili, Wema. Lakini wakati huo, mlango wa nyumba ulifunguliwa kwa nguvu na sauti ya Mzee Mwandu ikasikika, Wema, tuko katika hatari zaidi kuliko tulivyofikiria. Na huku wakiwa wamesimama katika giza, macho yao yalikutana na kivuli cha mtu aliyekaribia, kikiwa na tabasamu lisiloelezeka, akiweka wazi kuwa hadithi hii ilikuwa imeanza tu kuingia katika giza kubwa zaidi. Je, tutavumilia giza hili? Hilo ndilo swali, alisema Mzee Mwandu, huku sauti yake ikitikisa ukimya wa usiku. Mvua ilitulia kwa upole usiku huo katika kijiji cha Mvumi. Hewa ya ubaridi ilivuma kwa upole kupitia madirisha ya nyumba ndogo ya mbao ambapo Wema alikuwa ameketi, akiwa amevaa gauni lake la kitani lenye mikanda nyembamba, rangi yake ya samawati ikimulika kwa mwanga hafifu wa taa ya mafuta. Nywele zake zilitandikwa kwa upole nyuma ya kichwa na viatu vyake vya ngozi vilikuwa vimepachikwa chini, vikimpa mwelekeo wa mrembo asiyejua huzuni za maisha lakini mwenye hisia kali. Kwenye kona ya chumba, Mzee Mwandu alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha mti, akiwa amevaa suruali ya kitani na shati lake la kikapu lililokuwa limeachwa wazi kidogo juu, mikono yake mikubwa ikivuta kidogo vichwa vya mikono ya Wema kwa upole. Macho yake ya kahawia yalimwangalia kwa kina, yakiwa na mchanganyiko wa huzuni na shauku ya siri isiyoelezeka. Wema, alisema kwa sauti ya chini na yenye hofu kidogo, hatuwezi kuendelea kuishi katika giza hili la siri bila kujua hatima yetu. Kuna mtu ambaye ameanza kufuatilia kila hatua yetu. Wema alisimama kwa mshangao, akihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. Nani? Je, ni Baraka?
Aliuliza kwa sauti ya chini, akijua kuwa jibu halikuwa rahisi. Mzee Mwandu akaketi tena, akikaza mkono wa Wema kwa upole. Baraka si tu mtangazaji wa siri za zamani, pia ni mlinzi wa usiku ambao hatuwezi kumkimbia. Lakini kuna mtu mwingine, mtu mwenye nguvu zaidi, anayejua kila kitu kuhusu sisi. Mlango wa nyumba ukafunguliwa kwa nguvu, na kivuli cha mtu aliyevaa koti la kijivu cha mvua ukajitokeza. Alikuwa mtu mrefu, mwenye sura isiyoonekana kwa urahisi, na macho yake yalikuwa yakiwaangalia kwa upole lakini na tahadhari kubwa. Mzee Mwandu, Wema, sauti hiyo ilisongea kwa upole lakini yenye nguvu za ndani. Mimi ni Mzee Juma, mlinzi wa hadithi za zamani za mkoa huu. Nimekuja kuambia kuwa hatari ilizidi. Msitoke tena usiku, maana usiku huu giza litakuwa na mdomo mrefu. Wema alijisikia kama moyo wake ungepiga mbio za mamba wa mto, na mikono yake ilitetemeka kidogo. Lakini sisi ni watu wa amani, hatutaki matatizo, alisema kwa sauti ya chini, akijaribu kudhibiti hofu inayomzunguka. Mzee Juma akacheka kwa upole, akisema, hata amani inaweza kugeuka kuwa vita inapoguswa na siri zisizoonekana. Hii si hadithi ya kuchekesha, kama vile kauli za babu yangu wakati wa ngoma za usiku. Kama mtu akisema, huyu ni mtumwa wa viazi, hapendi viazi, hapendi hata ngoma, basi fahamu kuwa kuna jambo kubwa linakuja. Wema alitabasamu kidogo, akajibu kwa mcheshi, basi kwa hiyo, tutahitaji viazi zaidi na ngoma kali ili kujiandaa, sivyo? Mzee Mwandu na Mzee Juma wakacheka kwa sauti, lakini macho yao yalibaki makini, yakizunguka chumba kwa tahadhari. Usiku ulipofika, Wema alikaa kitandani akiwa amevaa gauni lake la rangi ya samawati lililomfanya aonekane mrembo, lakini macho yake yalikuwa na woga. Alifikiria kuhusu hadithi zote alizozisikia na jinsi maisha yake yalivyobadilika bila kutarajia. Ghafla, mlango wa chumba ulifunguka kwa sauti ya chini na kivuli cha mtu aliyejawa na siri ukajitokeza. Alikuwa Mzee Mwandu akiwa amevaa koti lake la mvua lenye harufu ya mkaa na chai ya mdomo. Aliongea kwa sauti ya chini, "Wema, tuko kwenye mwisho wa hadithi hii au mwanzo wa hadithi nyingine? Hili ndilo swali ambalo lazima tujibu pamoja." Na huku wakiwa wameangalia macho kwa macho, giza lilijaa chumba, likiwa na ahadi ya siri mpya za kuanzia, hadithi ambayo ingewalazimisha kugundua ukweli wa maisha yao kwa njia ambayo hawakutarajia. Mvua ilianza kupungua polepole na jua likaanza kuangaza kwa woga juu ya milima ya Kilimanjaro. Kijiji cha Mvumi kilikuwa kimetulika, lakini ndani ya nyumba ya mbao ya Wema, hisia zilikuwa zikitikisa kama gitaa lililopigwa kwa nguvu. Wema aliketi kando ya dirisha akiwa amevaa gauni lake la samawati lenye mikanda nyembamba, mwelekeo wake ukielekezwa kwa mbali, macho yake yakichunguza anga la bluu na mawingu yanayochora hadithi za mvua iliyopita. Mzee Mwandu alikuja akibeba kikapu kilichojaa majani ya chai na mimea mingine ya kienyeji. Shati lake la kikapu lilikuwa limefungwa kidogo chini, mikono yake mikubwa ikimshika Wema kwa upole. "Wema," alisema kwa sauti ya chini, "siri zetu zinaanza kuonekana kwa macho ya watu wengine. Baraka na Mzee Juma wameleta habari zisizoeleweka." Wema alitulia na kujiandaa kwa moyo wake, akijua kuwa maisha yao hayakuweza kurudi nyuma tena. Ghafla, mlango wa nyumba ukafunguliwa kwa nguvu na kivuli cha mtu mrefu na mwenye sura isiyojulikana kilitokea. Alivaa koti la mvua la rangi ya kijivu, macho yake yakimwangalia kwa makini. "Mzee Mwandu, Wema," sauti hiyo ilisikika kwa upole, "naitwa Mzee Juma. Nimekuja kuambia kuwa hatari imetufikia. Usiku huu giza litakuwa na mdomo mrefu na hatuwezi kuendelea kuishi kwa hofu." Wema alihisi moyo wake ukipiga haraka, lakini alijaribu kudhibiti hofu yake. "Lakini sisi ni watu wa amani, hatutaki matatizo," alisema kwa sauti ya chini. Mzee Juma akacheka kwa sauti, "Hata amani inaweza kugeuka kuwa vita inapoguswa na siri zisizoonekana. Hii si hadithi ya kuchekesha, kama vile kauli za babu yangu katika ngoma za usiku. Tunapaswa kuwa macho." Wema alitabasamu kidogo. "Basi tunahitaji viazi zaidi na ngoma kali ili kujiandaa, sivyo?" Mzee Mwandu na Mzee Juma wakacheka, lakini macho yao yalibaki makini, yakizunguka chumba kwa tahadhari. Usiku ulipofika, Wema alikaa kitandani akiwa amevaa gauni lake la samawati, lakini macho yake yalikuwa na woga.
Ghafla, Mzee Mwandu alifika chumbani akiwa amevaa koti lake la mvua, akisalimiana kwa sauti ya chini, "Wema, tuko kwenye mwisho wa hadithi hii au mwanzo wa hadithi nyingine? Hili ndilo swali ambalo lazima tujibu pamoja." Na huku wakiwa wameangalia macho kwa macho, giza lilijaa chumba, likiwa na ahadi ya siri mpya za kuanzia, hadithi ambayo ingewalazimisha kugundua ukweli wa maisha yao kwa njia ambayo hawakutarajia.